Chumba cha Siri sehemu ya 9. Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi hii ya Chumba cha Siri. Sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo baada ya Sebi kunywa zile dawa za kutoa mimba alizidiwa na mama yake alikuwa akimuuliza kwamba anaumwa nini. Basi tuendelee. Basi endelea kuungana nami hapa Simulizi Club ili kupata elimu pamoja na burudani. Simulizi Club, kilinge cha burudani. Sikumficha mama juu ya dawa alionipatia dada ya kutoa mimba. Mama, mimi ni mjamzito. Sasa dada akanipa dawa kutoa mimba. Cha kushangaza, nilipoitumia ile dawa nilitapika hadi nguvu sina. Mama alianza kufoka pale. Hivi una akili wewe Sebi? Akili yako ni nzima? Mfano mimi ningetoa mimba zenu mngekuwepo nyinyi? Hebu acheni akili mbovu. Natoa mimba ili iweje? Kwani mimba ni ya nani hiyo? Nilishindwa kumweleza mama sababu hata sikuwahi kumweleza mambo ya ajabu alikuwa akiyatenda Mr. Reddy. Ila mama alipoona kimya akasema, haijalishi ni mimba ya mwanaume gani, haijalishi ni mimba ya mwanaume design gani, ila lazima uzae huyo mtoto. Msituletee ujinga hapa. Ona tulivyo na hali mbaya. Unataka tufie hapa? Nipe mawasiliano ya yule baba alinisaidia mimi ili aje akusaidia na wewe. Mama, kuna tatizo. Yule baba sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri nini? Wakati mimi kanisaidia. Nilianza tena kutapika. Tena muda huu nilitapika sana hadi nikazimia kabisa. Sijui kwa nini hii dawa imenifanya nitapike kwa kiasi kikubwa hivi jamani. Nilipozinduka nilikuwa niko hospitali kwa Dr. John. Dr. John alikuwa akinihudumia. Basi nilikaa kwenye kile kitanda na Dr. John akaniuliza pale, hali yako ipoje sasa? Salama tu. Wewe binti ni mpumbavu sana. Ungekufa. Kuna vitu kabla hujafanya unatakiwa kuuliza kwanza. Ungekufa mjinga wewe. Sasa kilichokufanya utake kutoa hiyo mimba ni kitu gani? Nilikuwa kimya tu. Kisha alifika mama yangu akiwa ameambatana na Mr. Reddy. Alafu mama akasogea karibu yangu na kuniambia, mwanangu, hakuna namna zaidi ya wewe kwenda pamoja na mwenzako. Natakiwa mlee pamoja hiyo mimba. Achana na maneno ya watu. Kuwa sijui kuna vitu gani huko, huko ni salama kabisa. Na usisikilize ushauri wa dada yako, maana hata yeye anatamani kupata hiyo bahati. Mimi hata sikumjibu mama, ila nilichukuliwa na Mr. Reddy na kurudi naye nyumbani. Nilikaa chumbani, kisa Mr. Reddy alikuja chumbani mule mule na kuongea na mimi. Sikia Sebi, mimi ni mume wako, tena ni mume wako wa halali kabisa. Kwanza nimeshukuru sana kwa mama yako kunikabidhi wewe. Kisha akaniambia, hebu ona ambavyo maisha yako yalikuwa. Umeuza simu ili upate mtaji wa kuanza biashara, ukaanza biashara ya miogo, umechakaa balaa, inabidi uzuri wako umeanza kupotea. Umepata mimba yangu, unashauriana ujinga na dada yako kuwa uue watoto wangu. Sikia nikwambie, mimi sio mtu wa mchezo mchezo, najitambua vizuri sana. Mimi sijawahi kuwa na mtoto. Kwa kitendo cha wewe kuwa na mimba yangu ni furaha kubwa sana kwangu. Alafu unataka kuitoa, unadhani nitafurahi? Ndio maana umepata shida sana. Kuanzia sasa mimi na wewe tutaishi kama mke na mume. Wewe chumba chako ni hiki, alafu mimi chumba changu ni kile kingine. Tukitaka kukutana kimwili tutakutana ndani ya hiki chumba. Alafu ukitaka kuwasiliana na ndugu zako basi utatumia simu yangu. Nimemaliza. Unaweza kulala sasa. Alafu baadaye tutakuamsha kwa ajili ya kula. Basi Mr. Reddy akainuka na kuondoka zake. Ila alizidishia maswali. Toka lini mke na mume wakalala vyumba viwili tofauti? Na kwa nini kula kwetu ni usiku wa manane? Yaani nilipata maswali mengi sana. Kwenye mida ya saa 8 usiku Mr. Reddy alikuja chumbani kwangu na kunitaka niende naye sebuleni kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Basi niliinuka tu na kwenda naye. Tulienda kula alafu nikarudi kulala. Hapa yeye alienda chumbani kwake na mimi nilienda kwenye kile chumba changu. Nilikuwa na mambo mengi sana ya kutafakari. Hata sikulala. Yaani sikulala wala nini. Kwenye mida ya saa 10 alfajiri nilitoka mule chumbani kwangu na kumkuta dada akimaliza kuosha vyombo. Nikamsalimia ila hakujibu.
Hata nikamshangaa jamani, sijui amekatazwa kuongea na mimi au ni kitu gani. Nikataka kutoka nje ila mlango ulikuwa umefungwa. Yaani mlango wa kutoka nje. Nitaka kutoka nje ili nione geti tu. Basi nikarudi tena chumbani kwangu, ila nilikuwa na mawazo sana. Kwa kweli najuta siku ya kwanza kupanda lift ya huyu Mr. Red. Jamani, maana naona tangia hapo hakuniachia kabisa, hakunipa nafasi kabisa ya kupumua. Kwenye mida ya saa 2 asubuhi nilitoka chumbani na palikuwa kimya kabisa. Nilitaka kutoka nje tena ila mlango ulikuwa umefungwa. Kwa nilikaa pale sebuleni. Kwenye mida ya saa 4 asubuhi ndipo nilipomwona yule mdada tena anaishi mule ndani. Nikajaribu kumsalimia tena. Habari yako dada? Nzuri, vipi hali yako? Muda huu alinijibu tena, alijibu vizuri sana. Salama. Akapitiliza jikoni. Hapo nikamfuata na kumuuliza, mbona muda wote nilikuwa nakusalimia uitikii kwa nini? Muda gani jamani? Sikukusikia mpendwa. Usiku tena sio mara ya kwanza. Hata kipindi kile haukunitikia. Akaniangalia na kuniambia, dadangu, hapa nipo kazini, utaratibu wa kazi ndio huo, siruhusi kuongea usiku. Mimi ni mdada wa kazi niliyedumu hapa, sababu nimeweza kufuata masharti ya humu ndani. Kwa nini huruhusiwi kuongea usiku? Na kwa nini chakula huku kinaliwa usiku? Mimi sijui dada, ni taratibu za kazi tu, kwa mimi nafuata taratibu za kazi zinavyosema. Siwezi kujiamulia mambo mimi mwenyewe. Mbona asubuhi sikukuona? Kwa kawaida huwa naamka saa 4 asubuhi, ndio maana unashindwa kuniona asubuhi asubuhi. Unadhani uwepo wangu humu ndani ni salama? Inawezekana, maana wenzio huwa wamalizi hata siku 3. Lakini wewe unaondoka, unarudishwa, unaondoka, unarudishwa. Hakuna baya unalotendewa. Inawezekana kuwa uko salama. Uko salama kama mimi, maana wasichana wa kazi wengine hawakutakiwa kabisa humu ndani, ila mimi nimeweza. Nikapumua kwanza na kumuuliza huyu dada, kwani humu ndani kuna nini? Humu ndani kuna chumba cha siri. Hiko chumba huwa anaingia bosi peke yake, yaani ni yeye tu na hakuna mwingine anaingia. Hiko chumba hata mimi siruhusiwi kwenda kukifanyia usafi, kwa hata sijui kina tatizo gani au kuna nini kinaendelea katika hiko chumba. Nikapumua kwanza na kumuuliza huyu dada, hivi mimi naweza kuondoka kwenye mikono ya huyu baba? Ili mradi umefika kwenye mikono yake, basi haiwezekani kutoka kwenye mikono yake, labda amue yeye mwenyewe. Kwa kweli maneno ya huyu dada yaliniogopesha sana, na alikuwa akinielezea kwa uhuru kabisa, yani hakuwa na mashaka yoyote yale katika kunieleza. Nikiwa nipo naye mule jikoni, alikuja kunishika mkono. Nikiwa nipo naye mule jikoni, alikuja kunishika mkono na kuniambia kwa taratibu, sasa macho yako yalenge kwenye korido pale kuna chumba, utamwona mume wake akiingia. Hiko ndio chumba cha siri. Mimi sijui chochote kuhusu hiko chumba, ila nakiita chumba cha siri sababu hakuna hata mtu anayejua siri iliyokuwepo humo kwenye hiko chumba zaidi ya bosi yeye mwenyewe. Basi na kweli kabisa nililenga macho yangu kwenye korido na nilimwona Mr. Red akiingia kwenye hiko chumba. Kwa kweli nilijikuta nikitamani sana kujua kilichomo kwenye hiko chumba ambacho anakiita cha siri. Hata nikasahau kuwa natakiwa kujisaidia ili niweze kutoka kwenye hii nyumba ya ajabu. Kisha nilimgeukia dada na kumuuliza, na chumbani kwake je? Huyu dada akatabasamu kidogo na kuniambia, wewe si ndio mke wake? Ndio unatakiwa kujua mambo ya chumbani kwake. Sawa, chumba chake cha kulala ni kipi? Ni kile kipo mwishoni kabisa. Sawa. Basi nilimuitikia huyu dada na kutoka jikoni. Sasa nilishauona uwezekano wa kutoka mikononi mwa huyu haupo tena. Kwa hiyo kwa sasa niliona bora tu nianze kumchunguza ili liwalo na liwe.
Moja kwa moja niliongoza hadi chumbani kwa Mr. Redi, na nilipofika sikugonga mlango, kwani nilifungua na kuingia ndani. Na moja kwa moja nilienda kukaa kitandani, maana yeye alikuwa ameenda kwenye chumba cha siri. Nilitulia humu ndani huku macho yangu yakiangaza kila sehemu ili nione kama kuna jambo lolote ambalo sio la kawaida. Ila nikiwa nimekaa pale kitandani, nilisikia sauti ikiniuliza, "Umefuata nini humu?" Nikawa nikiangaza macho huku na huku, nikitaka kujua anayeongea ni nani, maana ilikuwa ni sauti ya kike. Mwanzoni sikuogopa, kwani nilihisi ni sauti iliyotawaliwa na mawazo yangu. Lazima kuna mambo ya ajabu humu. Ila nilipoisikia ile sauti tena ikiniuliza kwamba umefuata nini humu, niliogopa sana na kuinuka nikataka kutoka. Nikasikia sauti ikisema, "Sasa unataka kwenda wapi?" Niliogopa sana na kutetemeka hapo. Nilisogea mlangoni, ila kabla sijafungua ulishafunguliwa tayari na Mr. Redi, ambaye aliniuliza pia, "Sasa unataka kwenda wapi?" Hapo nilizidi kuogopa na kutetemeka. Kisha nikasikia sauti ya kicheko kama inanicheka mimi. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 9. Basi tukutane sehemu ya 10 ili kujua ni nani alikuwa akimcheka Sebi. Nini hatima ya Sebi? Usisite kuungana nami katika chaneli yetu ya Simulizi Club, kilinge cha burudani, ili kujifunza na kuburudika, kupata mwendelezo na simulizi nyingi sana. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata update ya kila simulizi ambayo tutaiweka hewani. Kwa mawasiliano za kunipata kwa nambari za simu 0688 0305 31. Ni mimi Leila Temboya. Asante.